Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wakati tumesimama mbele ya Allah akasema, la tazula qadama abd yawm alqiyama hatta yusal an arba, hautoondoka unyayo wa mtu siku ya Kiyama mpaka aulizwe maswali manne. Mimi Sheikh Rusaganya nitaulizwa, wallahi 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 nitaulizwa. Wewe umeamini ukuamini, it's your business, lakini utaona kizaazaa. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Hiyo siku kizaazaa watu watakimbiana, kama transformer likipata pancha inakuwa ni kizaazaa, itakuwaje hiyo siku? Sasa kuna maswali manne. Swali la kwanza, yusal an umrihi, mwanadamu ataulizwa umri wake. Umefikia miaka 80, miaka 90, miaka 50, 53, miaka 40, miaka 20, umefanya nini? Na umeutumia fima afna, umemalizia umri wako wapi? Umemaliza umri wako katika alamba alamba, bolingo bolingo, katika hip hop, sawa, katika kuperform. Umemaliza umri wako katika gym, hujawahi kusali. Umemaliza umri wako unakaba watu. Umemaliza umri wako unadhulumu watu. Umemaliza umri wako wewe ni mtu wa kwenda kwenye PlayStation, unacheza riba, wewe unacheza kamari tu, kazi yako wewe unaliwa, unakula na wewe unaliwa. Haya yote utaulizwa siku ya Kiyama. Umri, adhana inaadhiniwa mara 5, umefanya nini? Swali la pili, wa an jasadihi fima abla, umri wake ameuchezea vipi? Umri wake ameuchezea vipi? Mtu anakuta pahala ambapo wanacheza bolingo bolingo, sawa, anasema ah, mwanangu nilipokuwa kijana ungeniona ninavyokuwa na selemba selemba. Anakumbuka. Utaulizwa. Swali la tatu, wa an ilmihi madha amila fi, elimu yake hiyo nitaulizwa mimi Sheikh, elimu ambayo nimesoma kuanzia pale Ukongo kwa Sheikh Yusuf Turani rahimahullah, pale kwa Sheikh Alfani Kiumbu, Sheikh Himidi Mkunda, Sheikh Kabek, kwa kina Abdul Muhsin Kitumba, Sheikh Eid Hassan Kibura, hawa watu tumesoma kule kwao. Utakwenda kuulizwa elimu ile imeifanyia nini? Nimekuja hapa Haramain, Abbas Mustafa Makbul, nimekwenda Kisauni, Sirajur Rahman Nadwi Al-Qadhi rahimahullah, nimekwenda Madina mpaka nimerudi. Elimu yako umeifanyia nini Rusaganya? Utaulizwa. Bali linsanu ala nafsihi basira, utakwenda kuulizwa uliwaambia ukweli ama uliwalia nini ndimu? Na ndio maana ili nisiulizwe nikaulizwa yangu, nikiamua kusema nasema lile analolitaka Mungu, silo mnalolitaka nyinyi mnao comment katika mitandao, kwa sababu katika mitandao hata fala anakuwa na viewers. Kwa hiyo nazungumza analolitaka Allah. Swali la mwisho ambalo lina A na B, wa an malihi, ataulizwa mali yake, mali yake A, min aina iktasabahu, ameichuma katika njia gani? B, wa fima anfaqahu, aliitoa katika njia gani? Rawahu Ibn Hibban fi sahihi wa Tirmidhi fi jami'ihi. Haya ni maswali ambayo tutakwenda kuulizwa. Sasa ndugu zangu, hawa watu 7 au watu 10 watakaofufuliwa siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam iliposhuka hii aya, Muadh bin Jabal akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, araaita qaula Allah ta'ala, unasemaje kuhusu maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, siku litakapopulizwa baragumu wanadamu mtakuja makundi kwa makundi. Ya Rasulullah, Mtume akamwambia Muadh, laqad sa'alta an amrin adhim ya Muadh ibn Jabal, umeuliza jambo zito sana. Thumma arsala ainaihi bakiya, kisha Mtume macho yake yakaanza kutoa machozi, yakaanza kutoa machozi. Sikiliza katika hayo madhambi, Mtume akasema yuhsharu asharatu asnaf, watu watafufuliwa makundi 10. Min ummati, katika umati wangu ndio sisi, ashtatan, makundi tofauti tofauti. Qad mayyazahum Allahu ta'ala min jamaati almuslimin, atakuwa amewatenganisha na makundi ya Uislamu. Watakuwa wametenganishwa, hawapo katika Da, ndugu zangu Waislamu, katika msikiti wa Takwa hapa Mwananyamala, wapo tutakaofufuliwa siku ya Kiyama na nyuso za nyani. Nyani unafufuliwa na uso wa nyani. Mtume akasema wa minhum ala surati alkhanazir, wapo ambao watakaofufuliwa na nyuso za nguruwe. Bodi yote mwanadamu uso nguruwe, Mr. Pork, unafufuliwa ni pork, nguruwe. Wa ba'dhum munakkasun, kuna wengine watakuwa wameinamishwa, wamepigwa msamba. Arjuluhum a'lahu, miguu yao itakuwa juu. Wa wujuhuhum yushabuna alaiha, na nyuso zao watakuwa wameziinamia. Kwa hiyo maana uso ndio itakuwa miguu, miguu iko juu. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wa ba'dhum umyun, watu wengine watafufuliwa ni vipofu, walemavu wa macho, yataraddaduna, wanababaika, hawajui waende wapi. Hiyo siku ya Kiyama hiyo. Wa ba'dhum summun, wengine watakuwa ni viziwi, watafufuliwa ni viziwi tena, bukmun, mabubu, la yaqiluna, hawajui cha kufanya. Wa ba'dhum, wengine watafufuliwa yamdhaghuna alsinatahum, watakuwa wanatafuna ndimi zao, watakuwa wanatafuna ndimi zao. Fahiya, hizo ndimi za hao watakaofufuliwa ndimi zao zinaning'inia, mudallatu ala suduri, ndimi zitakuwa ni ndefu, wallahi zinaning'inia mpaka hapa kama tai. Yasilu alqai'u min afwahi, usaha utakuwa unatoka kwa hawa jamaa wenye ndimi zinaning'inia hapa, utakuwa unatoka usaha, luaban, udenda, usaha, udenda. Unamkuta star siku hiyo mwanangu anatokwa na usaha. Unamkuta siku hiyo mtu gani mashuhuri, unaweza kumkuta hata shekhe hapa, unaweza kumkuta hata mwanachuoni hapa, unaweza kumkuta mheshimiwa yoyote hapa, unaweza kumkuta mtu yoyote anatokwa na udenda. Unamwangalia lakini unasema likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yatakadharuhum ahlul jam'i, watu wa pale siku ya Kiyama watakuwa wanasikia kichefuchefu wale watu watakapokuwa wanatoka damu, wanatoka usaha, na watakuwa wananuka sana, wananuka. Wa ba'dhum muqatta'atu aydihim wa arjuluhum, wengine watafufuliwa mikono hawana na miguu hawana, amebakia na kiuno tu. Wa ba'dhum musallabuna ala judhu'i minan nar, wengine watafufuliwa wamening'inizwa kwenye mabapa ya moto, amepigwa kama vile mshikaki, kama vile shawarma, sawa, kama vile shawarma, amening'inizwa ya moto. Wa ba'dhum ashaddu natnan min aljif, kuna watu siku ya Kiyama watafufuliwa wananuka kuliko mzoga, mzoga. Wa ba'dhum musallabun mulabbasun, wengine watakuwa wamevishwa jalabiba, watakuwa wamevishwa kanzu kama hii niliyovaa, sabigha, tena inamtosha, min alqatran, ya nta, na ina moto, lasiqat bijuludi, ile kanzu ama ile jilbab itakuwa imembana namna hii, kama nguo wanazovaa vijana siku hizi, nguo za kubana. Kila mtu kavaa nguo ya kubana, mtoto wa kike nguo ya kubana, wa kiume nguo ya kubana, na wengine watu wazima kama mimi nguo za kubana. Jamani, acheni upuuzi huo, mnabana suruali hivi. Mnafahamu wanaume wengi mnaswali uchi, viuno vyenu vinaonekana, makalio yanaonekana, kwa sababu hamna haya. Ngoja nitumie maneno, nyinyi wenyewe hamna haya, mnaonyesha wanaume wenzenu makalio huku nyuma tunapokwenda rukuu, alafu unaonyesha namna ulivyovaa boxer. Wengine wanavaa boxer za madera, wengine wanavaa feto ina karibuni 3 months bado haijafuliwa, chafu. Mtoto wa kiume aibu, mwanaume aibu, unaonyesha kiuno. Kiuno kina wenyewe, kiuno kina kazi yake, kina mazingira yake, kina pahala pake, kina ufundi wake. Kiuno sio kazi yako mwanaume wewe. Kumdhania mtu vibaya ni vibaya, methali ya Kiswahili. Mimi sio mtu wa pwani, lakini naishi na watu wa pwani. Kwetu Kigoma tena Muha. Wanasema kumdhania mtu vibaya ni vibaya. Chukua hiyo. Kumdhania mtu vibaya ni vibaya, na wewe huonyesha kiuno. What do you mean? Watu wa kwanza kulegeza suruali ni kaumu Lut. Chukua hiyo. Watu wa kwanza kufungua suruali Zipu za mbele ni kaumi Lut, na watu wa kwanza kuvaa nguo fupi kiunoni ni kaumi Lut, na watu wa kwanza kubanduana wakawa wanalala wao kwa wao wanaume ni kaumi Lut. Waislamu wenzangu, hameni huko. Kwani ukivaa nguo ya jeje mwanga unaonekana mshamba? Hapa duniani ndiyo shamba, akhera ndiyo town. Vaa nguo inayokutosha, stiri mwili wako, uwe na heshima. Wanaume, acheni upuzi, mnatembea viuno wazi. Na maneno haya huwa nawaambia, ndio maana hamnipendi na mnakasirika, na ndio maana misikiti mingine hawataki na siendi. Na hata kama nyinyi mnaona tabu, ondokeni, nitabakia na nyinyi. Na Africa TV na Mahasini watachukua hivyo hivyo live. Lakini lazima tukemee uovu, uovu mbaya, mtoto wa kiume. Subhanallah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwafafanua, fa amma alladhina ala surati alqirada, wale waliofufuliwa kundi la kwanza wenye nyuso za nyani, falqattatu minan nas, hawa ni wale wafitinishaji. Wafitinishaji, watu wa ofisini mpo, katika watu wenye roho mbaya ni makazini, maofisini, kwenye makampuni, kwenye mawizara, misikitini, wao kwa wao fitna, mashuleni, wao kwa wao fitna. Anakwenda kwa boss, anasema huyu jamaa, huyu bana hafai, huyu bana, huyu bana, huyu bana ni hatimaye anafukuzwa, anaachishwa kazi, hapewi mafao kwa sababu kuna hija cha kumbimbi, nyimbea, umbea, katatu minan nas. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa pale Madina, kibla mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushotoni kuna makaburi yanaitwa Baqi al-Gharqad. Gharqad ni nau min anwa'i shajara allati tambut fi al-badiya wa fi al-aradi sahara. Gharqad ni aina ya mti ambao unaota katika maeneo makavu. Kama unataka kufanana fanana na mchongoma ndio mgharqad. Sasa pale kuna makaburi. Siku moja Mtume yuko pale anapita kwenye makaburi, alikuwa na masahaba, akawafundisha masahaba kwa kutumia teaching aid, ambayo hii ni moja katika fani ambazo walimu wanazitumia mashuleni. Akamwambia, inna hadhani alqabrani yu'adhaban, haya makaburi mawili mnayoona, kaburi hili na kaburi hili, sasa wanaadhibiwa. Sikilizeni vizuri sana Waislamu katika msikiti wa Taqwa, kina mama nisikilizeni, na wale ambao wananiona live kupitia Africa TV niangalieni vizuri kwamba hili kaburi na hili kaburi wanaadhibiwa, lakini wama yuadhabani fi kabiri, hawaadhibiwi kwa sababu wana madhambi makubwa. Ama ahaduhuma, huyu kaburi hili kaburi, fakana la yastabri'u min albawl, alikuwa hajikingi na cheche za mkojo. Wa fi riwaya la yastatir, wa fi riwaya la yastanzih, alikuwa hajikingi na cheche za mkojo. Kwa hiyo kila sehemu moja iliyoguswa na tone la mkojo inapigwa msumari wa moto. Islamu wenzangu, ni aibu Muislamu kujisaidia kama uko petrol station. Tunakwenda tunaachia, alafu unachomoa pipe na kung'uta hivi. My friend, one day utaona. Hata kama utaosha miguu yako, lakini je, nguo zako zimebakia salama? Haziko salama. Katika sharti za kusihi sala na katika sharti za kusihi sala ni nguo unayoswalia iwe tahara. Kama vile vile katika sharti za sala uwe umeustiri mwili wako. Sasa unatuonyesha mgongo, kiuno, na nyinyi wengine wanamume mashaallah, Mungu amewapa bodi kama vile ya hali ya huku nyuma, unainama. Alafu nguo nyingine mtu anaona mpaka sehemu inaonekana nguo ya kwenda kule kwenye Instagram, YouTube. Ni hatari wanaume wenzangu, vaeni, kuweni na heshima. Wanaume gani nyinyi? A'udhu billah. Yaani unakuwa na wanamume.
Wewe kauka tu. Wewe unatembeza biashara njiani, watu wanakuuliza shilingi ngapi? Lazima uambie na mtapatana. Sasa unatembea kiuno wazi na hapa mbele pako wazi. What do you mean? Wewe mwanangu, vipi hiyo? Mtu anaweza akakutouch kama smartphone. Unaweza ukashtuka ikaanza vita, umeanza mwenyewe. Wanaume kuweni na haya, watoto wa kiume vaa bwanga, vaa jeje, sio ushamba. Ushamba ni hapa. Sote duniani hapa ni washamba. Hata Marekani na Warusi washamba, Korea Kusini washamba, Wachina washamba, sote washamba. Akhera ndio tamu, akhera ndio tamu. Sasa Mtume akamwambia huyu alikuwa hajikingi na chichi za mkono. Wa amma al-akhar, hili kaburi nyingine hili, fakana yamshi bin namima, alikuwa anafitinisha watu. Watu wangapi wamefukuzwa makazini hivi sasa na miaka iliyopita na hawana mafao? Wengine wameambiwa certificate hazina kazi, mwingine amefiwa, ameambiwa huyu hivi. Ni fitna. Kuna jitu moja, yani ni gogo la waombea kuliko hata Ibilisi, mtu anafukuzwa kazi. Angalieni fitna, fitna katika biashara. Usiende maana yule mchele wake sio mzuri, mimi ndio najua. Kumbe anapiga pasi kwa huyu. Watu wa sokoni, watu wa sokoni, watu wa madukani, watu wa kwenye maframe, watu wa misikitini. Firauni yuko wapi? Sasa alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu. Yuko wapi? Mungu kamlamba, kamlamba. Wako wapi mastaa? Wako wapi ambao walikuwa wanapigana? Wako wapi? Wameondoka na wataondoka na tutaondoka. Tulia na Allah, kana Allah, mpende Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, muamini Rasulullah. Haya, hao wamefufuliwa wana nyuso kama nini? Kwa sababu hao ni wasengenyaji. Mtume akawaambia, wa amma alladhina ala surati alkhanazir, wale waliofufuliwa na nyuso za nguruwe, fa ahlu suht, hao ni wale walikuwa wanakula haramu, walikuwa wanakula rushwa, rushwa, suht. Inatangazwa interview, na miongoni katika hizo interview wanakuja mabinti, wana certificate zao, wana diploma zao, wana degree zao na wana CV zao, lakini kuna bosi mmoja pale au CEO, watoto wa kiume wote inawezekana akawataka Arusha, lakini kwa binti huyu anataka kwanza afanye naye tendo la ndoa. Bosi mshenzi, mnyama, nguruwe wewe, unadhalilisha mtoto wa watu wa kike. Naomba hayo niyaseme. Mwisho binti analia, anavuliwa nguo kwa sababu amefanya interview, anazungushwa, tukutane tupate juice kule maeneo ya posta. Wewe mshenzi wewe, shaitan, nguruwe wewe. Mtume akasema wa amma almunakkasuna ru'usahum, wale watakaofufuliwa vichwa vyao vimeinamishwa na nyuso zimeinamishwa, fa akalatu riba, wala riba, wala riba. Tunakopa sana kwenye simu, unakopa alafu unaliwa. Mtume akaja akasema walumyi, wale watakaofufuliwa ambao ni walemavu wa macho, man ni wale ambao walikuwa ni jeuri hapa duniani. Wasummu lbukmun, na wale ambao ni viziwi mabubu. Alladhina yujabuna biamali, hawa ni wale ambao walikuwa wanajisikia, anajiona yeye ndio katika watu wa peponi, watu wote wamepotea. Walladhina yamdhughuna alsinatahum, na wale watafufuliwa siku ya Kiyama wanatafuna ndimi zao. Nani hao? Sikiliza, falulama, sisi mashekhe, sisi mashekhe. Hivi mnafahamu sisi mashekhe tuna title deed motoni za viwanja. Ushahidi wa haya ninayosema, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, yu'ta birrajuli yawma alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa fi nnar, atatupwa motoni. Atakapotupwa motoni, mashehe wenzangu sikilizeni namna hii, alafu mtaitafuta hiyo hadithi. Atatupwa motoni, fatandaliku aqtabu batni, itapasuka utumbo wake, tumbo litapasuka, utumbo utamwagika.
Fayaduru fi nnar, yule jamaa atakuwa anazunguka motoni, kama yaduru alhimaru fi raha, kama punda anavyozungusha chungu. Fayajtamiu ilayhi ahlu nnar, watu wa motoni pamoja na kuwa wanaumia watamshangaa. Ni kama vile unavyojiona wewe maskini hata buku huna, lakini kuna mtu ukimtazama sasa, kweli buku sina, lakini mwenzangu kazidiwa. Sasa watamtazama, malaka ya fulani, bwana wewe vipi? Qala alulama kaannahum yaarifuna, inaelekea wanamjua. Wewe bwana vipi? Alam takun ta'muru bil ma'ruf, si ndio wewe shekhe ulikuwa ukipiga vibao unapiga kiki, si ndio shekhe Rusaganya wewe? Si ndio wewe? Sema naam, ndio mimi Rusaganya. Haya, kulikoni shekhe, tuambie. Ambia kuntu amuru bil ma'ruf, mimi nilikuwa nawapiga kiki sana, kelele, fanyeni mema, mimi sifanyi. Wa anha 'anil munkar, mimi ninakataza mabaya. Wa ati, mimi ndio nilikuwa head boy wa maovu. Hiyo ni title deed. Hii inawahusu mashekhe, na wahusu mashekhe, maimamu, manaibu imamu na kamati za mashekhe mbalimbali. Ukihisi kwamba kwa nini nimesema namna hii, basi usijiite shekhe, jiite maamuma. Haya, wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema walqusas, na wale ambao walikuwa wanatoa visa ambavyo ni vya uongo, alladhina yukhalifu qawluhum fi'lahum, vitendo vyao vinakwenda kinyume na matendo yao. Walmuqatta'atu aydihim wa arjuluhum, na wale ambao watakaofufuliwa wamekatwa miguu na mikono. Falladhina yudhuna aljirana, ni wale wanaowakera majirani, sabufa, nyumba za kupanga, wanaoudhi majirani. Kama unamkera jirani yako utafufuliwa siku ya Kiyama huna miguu na mikono. Walmusallabuna ala judhu'i nar, na wale watakaokuwa wamesulubiwa kwenye magogo ya moto. Fasuat binnas ila sultan, hawa ni wale walikuwa wanapeleka taarifa kwa viongozi za uongo. Hatimaye mtu anaitwa. Kwa nini nimezungumza haya? Na misikitini mmo humu, humu misikitini mmo, mjue ni katika hao 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema walladhina hum ashaddu natnan min aljif, na wale ambao wanaonuka watakaofufuliwa wananuka kuliko mzoga. Falladhina yatamattauna bishahawati walladhat, hawa ni wale walikuwa wanafanya mambo ya shahawa shahawa, mambo ya ladha, mambo ambayo ni ya haramu. Wayamnauna haqa Allah, hawa ni wale ambao waliozuia haki ya Mwenyezi Mungu, haqa Allah, walifikia kiwango cha biashara hawakutoa zaka, hawakutoa zaka. Wayamnauna almaun, hawa ni wale ambao watafufuliwa hiyo siku. Hadithi hii ameipokea nani? Ipo katika Sahih Bukhari, kitabu Salah, babu kaifa furidat as-salawat fi al-Isra, hadithi ya 349. Na kwa Imam Muslim ni kitabu al-Iman, babu al-Isra bi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa fardhu salawat al-khams, hadithi ya 163. Ndugu zangu, haya ni makundi 10 yatakayofufuliwa. Mimi na wewe tuko wapi?